Saizi pastor, sivuti sigara, kani makali hizi machrome. Nilikuwa nakunywa 9 dry.
Ulikuwa unafanya nini?
Chrome 9 dry.
Chrome. Nini?
Spirits.
Chrome. Chrome ni pombe. 6.
9.
9.
9. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tangu nikuje New Life nilikuja nikilia, lakini siku hizi ni furaha tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka mbali lakini Mungu naye amenionekania. Nilikuja hapa kaa mimi ni mlevi. Nilikuwa saizi ningekuwa navuta sigara ingekuwa mwaka wa 13, lakini niko miaka 20. Kumaanisha miaka 7 ndio sijavuta sigara. Lakini kwa saizi tangu nikuje New Life hadi niki
Ngoja. Ulianza kuvuta sigara ukiwa na miaka mingapi?
7.
Nimeuliza, ulianza kuvuta sigara ukiwa na miaka ngapi?
7.
7.
7.
Ukawa unavuta sigara miaka hiyo yote mpaka ukafikisha mwaka gani?
Nimeacha 2026 January.
2020?
6 January. Tangu niingie huku kwa hii madhabahu.
Tuko 2020 ngapi? Kwani leo ni siku gani? Hey, unajua akiwa ananiambia sijui amevuta sigara sijui miaka 10 na sijui miaka 20, na muangalia naona kijana mdogo, najiuliza kwani huyu anakuwa akirudi nyuma? Kumbe alianza akiwa mtoto. Nani ako na mtu wa miaka 7? Acha nione kijana. Nani ako na mtoto mdogo wa miaka 7 huko? Hawa mama si wamekuja na watoto wao, hakuna hata mmoja wa miaka 7. Hamna mtoto wa miaka 7 huko. Ako wapi? Nakuja. Kweli Yesu akivunja madhabahu kwako amevunja kweli. Nani ako na huyo wa miaka 7? Acha nione mtu ambaye yawezekana akawa anavuta sigara. Ako wapi mama? Unaitwa nani?
Daniel.
Daniel. Waishi wapi?
Ghorofa.
Ha?
Ghorofa.
Unaishi kwa ghorofa? Huyu anaitwa Ezekiel. Lakini Sara na huyu sasa Daniel. Daniel huyu anaitwa nani? Ezekiel. Huyu Sara. Na wewe unaishi wapi?
Ghorofa.
Kwa hivyo yule kijana wangu alianza kuvuta sigara akiishi kwa ghorofa. Akiwa mdogo hajui anaishi wapi. Alafu akaja akaokoka mwaka gani? 2026. Ni mwaka gani huo? Ni huu Januari. Sasa zile shuhuda zitaisha, hapo ndio nitaanzia kuhubiri. Hii ni injili tu ya kutosha, wacha tuendelee. Uliachana sigara kabisa?
Kabisa. Saizi naomba Mungu anipe nguvu. Bado nikivuta sigara hivyo pombe.
Ukifanya nini?
Nikivuta sigara hivyo bado bangi nilikuwa navuta. Zote Nilikuwa nikiziuza pale ambapo nilikuwa nakaa na mamangu, ndiye alikuwa anauza.
Mamako ndiye alikuwa anauza.
Ya pastor.
Alikuwa anauza nini na nini?
Kwa duka kulikuwa na bangi, sigara, pombe ya kila aina. Na nilizitumia pale, nikiwa pale nauzia customer, alafu najiuliza mbona customer anarudi mara mbili ama tatu kuchukua kitu yenye ni ile ile yenye nimemuuzia. Ndio nikaamua nikiwa mimi, wacha leo nisikizie inakaaje. Sikuambiwa na mtu nivute bangi.
Oh, unaona ukimuuzia anakuja anachukua tena.
Anakuja tena.
Tena unauza anakuja anachukua tena.
Anakujia tena.
Ukasema wacha mimi pia nionje hii kitu ambao watu wanakujia mara mbili mara tatu.
Wacha leo pia mimi nisikie.
Leo hii hauvuti.
Saizi pastor, sivuti sigara, kani makali hizi machrome. Nilikuwa nakunywa 9 dry.
Ulikuwa unafanya nini?
Chrome 9 dry.
Chrome. Nini?
Spirits.
Chrome. Chrome ni pombe. 6.
9.
9.
9.
Ni spirit, ni pombe ama ni maji?
Makali yani ni spirit haina.
Na uko na miaka mingapi?
20 saizi, nimefikisha 20 mwezi wa 11 tarehe 20.
Na umezitumia kwa miaka 10 na ngapi?
Sigara ndio nilianza 2013, alafu sasa pombe naye nilikuwa nimekunywa kabla ya hiyo 2013 juu ile familia nimetoka au sasa ndio madrunken master kama unasikia. Kukunywa wamekunywa wote mpaka mimi sasa nilipata ile yenye naweza kuwa niko kiu, mzazi ananipa tu na anaona iko sawa, na hadi
Ukiwa na kiu mzazi anakupa tu.
ya kaa chang'aa nimekunywa hadi saizi najua ladha yake hadi ukipitisha kando yangu hivi. Pombe ya kila aina nimekunywa pa.
Vijana muishi kwa jina la Yesu Kristo. Vijana muishi kwa jina la Yesu Kristo. Hautarithi laana ya kwenu. Hautaishi maisha mabaya kama ya mzazi wako. Ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo. Ubarikiwe nyumbani, ubarikiwe kazini. Ubarikiwe mijini, ubarikiwe mashambani. Kilichoangamiza wazazi wako wewe utakiangamiza kwa jina la Yesu. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Unastahili kuabudu, unastahili wewe Yesu wangu, unastahili Bwana Jehova Shama, Yesu we. Karibu.